Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na FAHYMA.
Okay.
Ya FAHYMA bwana ameweza kufunguka vitu vingi kweli kweli. Leo bwana alipokuwa na waandishi wa habari alikuwa akizindua biashara yake na nini. Sasa hapa bwana FAHYMA kitu ambacho kakizungumza na nimependa sana FAHYMA anaposema kurudiana yeye na RAYVANNY ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwamba hakiwezekani. Lakini Clouds nani pale Wasafi alipokuwa na Diva alisema kwamba ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Aliweza kuuliza swali, je, kitokea RAYVANNY akasema
Baada hata leo alisema haiwezekani, haiwezekani, wakambana. Sasa kama haiwezekani, mbona umesema nyie sio waadui, sio maadui? Mnasalimiana na mtakiwa mpendane. Je, kama ikitokea
Mwamba akataka kwamba turudiane.
akasema labda iwe ni mipango ya Mungu, lakini akarudi kwenye main point yake kwamba kwangu mimi binafsi haiwezekani, lakini kwangu mimi kitu ambacho nimekipanga haiwezekani.
Haiwezekani. Labda Mungu tu amue. Okay. Binafsi haiwezekani. Kwamba mshikaji kashafanya hivi tena mimi nirudi ning'ang'anie tena nikomae kwa naye.
Labda kanaona kama ni aibu fulani vyeti.
Inakuwa sio ushikaji, mtu kakuacha kuna afu mwisho wa siku narudi. Mara nyingi anaonekana kama vile yani umezingua, umekosa pa kwenda kwa sababu wewe ni mzuri alafu unang'ang'ania yule mwanaume ambaye alikuacha akifanyia tukio fulani na ile alafu bado unakomaa kwa naye. Inaonekana vile huja move on.
FAHYMA anasema kwamba RAYVANNY kwa sababu aliambiwa sasa, kwa mfano labda imetokea akaachana na PAULA, alafu baada ya kuachana na PAULA akaona ni bora arudi tu njia kuu, mambo amemshinda, nyumbani kumenoga.
Okay. Sawa sawa.
Akirudi kwako nali utakubali? Akasema akiachana na FAHYMA atapata mwingi, atapata mwanamke mwingine kwa sababu akasema kwa sababu huenda na mimi nikawa katika mahusiano mahusiano yangu.
Atapata mwanamke mwingine tena. Tofauti na PAULA. Mahusiano yangu. Na
Akaulizwa sasa, wewe una mpango wa kudeti na mwanaume star au wa kawaida? Kwa sababu maybe kutokana na kuachana na RAYVANNY umejifunza kitu.
okay.
Akasema kwa sasa hivi bado nipo single. Kwa hiyo kuanza kusema kwamba nitadeti na star, nitadeti na nani, hayo ni mambo ya mbeleni.
Okay.
Kwa maana yake huyu yeye inavyoonekana kwamba yupo single, lakini bado akipatikana mwanaume yoyote ambaye akimpenda, haijalishi awe star asiwe star, fresh, kwa sababu ingelikuwa ni kwamba labda ameachana na RAYVANNY, ameshaweka kiapo kwamba bwana mimi star sitakuja tena kudate naye, maana yake angejibu kwamba siko kwenye mahusiano lakini sidhani kama nitadate tena na star, lakini alidai kwamba hayo ni mambo mengi,
Ikitokea. Fresh. Siwezi tena. Na star mwingine. Kwa hiyo ikitokea star fresh, akitokea mtu wa kawaida anaishi naye. Kwa hiyo manake, lakini nakumbuka kwa Diva alisema kwamba mwaka huu unaweza kaolewa akafunga ndoa. Sasa anafunga ndoa bila mwanaume. Diva akamuuliza, mwanaume si umesema huna au ni RAYVANNY tuzuga? Akasema si yani manake mimi yani maono yangu na maombi yangu nataka mwaka huu nifunge ndoa. Kwa hiyo sometime labda kuna mwaka huu tukicheka sasa hivi muda uliobaki ni kama miezi miwili tu imebaki.
manake makuu aolewe
Kwa hiyo anaolewa.
au waongo.
Inawezekanaga kwa sababu masuala ya ndoa si siku moja. Ndoa ni ya siku moja, alafu ndoa za Kiislamu sometime manake sa Diva kama kwa manake kuna mtu.
Kwa manake ana mtu
Hapana, sina mtu, lakini mimi maombi yangu ni mwaka huu kuolewa, unajua zile. Sasa akitokea mwanaume manake asiba akamkubali, atenda atamwambia moja basi inabidi tufanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki tufunge ndoa.
ni chap chap. Nimependa sana anasema kwamba Jaidani anaonana na babake muda wowote. Jaidani muda wowote ambao anataka sisi tuwe pamoja tunakutana.
Tunakutana. Na mara nyingi anakuambia anashinda kwa babake.
Mara nyingi anakwambia anashinda kwa babake.
Kwa sababu yuko busy sana.
Sasa ukamwambia mtoto waandishi habari wajika. Sasa eti akamwambia sasa akisema labda akitaka mkutano usiku.
Itakuwaje? Mtoto anataka
Akasema mara nyingi Jaidani anashinda sana na babake. Anasema anampenda sana babake kuliko anasema na hata kama anapokuwa nyumbani FAHYMA anakuwa pia bado na shughuli nyingi nyingi, yani anakosa hata muda wa kumbeba mtoto yani.
kuliko hata mimi. Kwa inabidi ampee kwa wakutana, kwa inabidi amsendi kwa baba.
Hamsendi, baba ndo anakuja kumchukua.
Okay. Kawaida sana. Kwa wale watu manake wanachokifanya wenyewe ni furaha ya mtoto wao. Ni kitu kizuri sana. Mnapoachana mstafute au msifanye mtoto wenu akaanza kuishi kwa shida kwa sababu eti nyie mmeachana. Wenyewe tukifanya mtoto wao kuwa na ile afya ya kisaikolojia kwamba yupo anamuona baba anamuona mama.
Hicho ndio kitu kikubwa. Anakuwa na mtu baba labda yuko kazini. Mbona mama aje, mbona mama analala na mama peke yake, baba yuko wapi? Na mimi tu si kwa baba kule na baba mtikasi, kwa sababu aweza akajua kwamba nitakiwa baba na mama walale kwa pamoja. Kwa hiyo asiba ajui hayo mambo, lakini anakuwa anajua kwamba baba na mama wako sawa, mbona ilikuwa amekuja baba kuniangalia, baba kama nijia vitu kama hivyo. Kwa hiyo anaamini wako wenyewe wanachokifanya ni kufanya mtoto wao awe na furaha, kama Zari the Boss anavyosema kwamba sisi tunachojali ni furaha ya watoto wetu. Yaani Diamond na Zari wanachojali ni furaha ya watoto wao, lakini zingine zote zobaki ni kelele za watu ongeeni, lakini sisi tunachotaka Tiffah awe na furaha, Nillan awe na furaha kwa kumuona baba na mama.
FAHYMA amekataa kabisa bwana mtoto wake kulelewa na Paula. Anadai kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu yeye mwenyewe pale alipo hataki kuwa mbali na mtoto wake.
Ya, wazazi wengi sana, wazazi wengi sana. Yaani huwa tu inatokea for emergency.
Kwa labda hadi siku afe.
Yaani inatokea tu for emergency, unakuta mzazi kamruhusu labda anaenda kwa baba ambao wameshatengana, alafu mwisho wa siku baba anaoa mwanamke mwingine. Lakini mara nyingi wazazi kama ikiwa bado yupo hai kumwona mwanae analelewa na mwanamke mwingine wakati naye yupo, hicho kitu aga wengi wanakataa sana, wengi. Kwa hiyo hicho kitu hata yeye asingeweza kukubali. Yaani unajua ni wanawake wengi sana. Hata ikitokea muuza Zari kwamba Zari hivi Tiffah anaweza kukubali akaenda kuolewa, hawezi akakubali. Anasema nipo kabisa nimuone mwanangu analelewa na mwanamke mwingine, nimeshindwa nini? Kwa hiyo ni wanawake wengi sana ambao huwa wapendi watoto wao walelewe na wanawake wengine wakati na yeye yupo na ana uwezo wa kumlea mtoto wake. Ni ngumu.
FAHYMA anasema Paula amchukii kabisa.
Ya, lazima asimchukie.
Amchukii na anadai kwamba manake akimchukia Paula atakuwa ni adui wa RAYVANNY. Na akiwa adui wa RAYVANNY manake RAYVANNY atasitisha matumizi, na akisitisha kuwa karibu na mama mtoto wake manake tayari doa kwa mtoto.
Na yeye hataki kuwa adui wa RAYVANNY. Okay. Kwa mtoto.
Kwa hiyo kumbe mzunguko unaweza ukaanzia mbali lakini akaja kuafektiwa mtoto.
Mtoto. Kwa hiyo maana yake anachotaka yeye ni kumwona RAYVANNY ana furaha, ni kumwona RAYVANNY yuko happy na kile kitu anachokiamua.
Yeah.
Kwamba RAYVANNY kaamua kuwa na Paula, it's okay, na mimi sitaki kumchukia Paula kwa sababu nikimchukia Paula anatengeneza adui na RAYVANNY. RAYVANNY nikitengeneza adui naye maana yake effect itakuja mpaka kwa mtoto wetu, atashindwa kupata huduma ya babake. Kwa hiyo ndio point kubwa ambayo ni mwanamke fulani ambaye yuko smart. Ndio maana hata Zari alishawahi kusema kwamba hamchukii Hamisa kwa sababu Hamisa alifuatwa na Diamond, unaona. Kwa hiyo hana bifu na Hamisa kwa sababu Hamisa alitongozwa na Mondi, Mondi akamtongoza kwenye mwenye kosa alikuwa ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni wanawake wachache sana ambao wanakuwa wanajielewa. Kumchukia yule mwanamke anakuwa kama anajisumbua tu kwa sababu si kosa lake. Yeye alimtongoza. Vitu kama hivyo.
Mtu mmoja anauliza anasema ikitokea vipi bwana Paula anataka kutoka na Jaydan kwenda out na nini?
Okay.
Akasema it's okay, kwani kuna shida gani?
Yeah, hapo hamna tatizo.
Hamna tatizo. Kuna wale watu ambao kidogo akili zao zimepinda ndo unakuta wanagoma tena kumlisha hata sumu.
Mwanangu si ni nini tulingane labda na mimi.
Kama Kasisi na Shumimi.
Wala si mimi hawezi kumpa sisi mtoto hata dakika moja, hata sekunde robo yani. Hawezi, yupo lazima mpige risasi ya jicho lakini sio yupo lazima apigwe risasi ya jichoni lakini sio kwenda kumpa mtoto wake.
Hatari.
Shumimi ana kumpost kwenye Instagram ikawa ni kero, ikawa ni kesi kubwa sana. Ni kazi mno.
Hatari sana.